Mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Razalius Kafubasi mwenye umri wa miaka 50, mkazi wa kijiji cha Lusala katika wilaya ya Ludewa mkoani Njombe, anashikiliwa na jeshi la polisi katika mkoa huo kwa tuhuma za mauaji ya Linus Mtega mwenye umri wa miaka 52 kwa kumpiga na tofali usoni akimtuhumu kumkumbatia mkewe. Imeelezwa siku ya tukio kulikuwa na shughuli ya kujengea makaburi ambapo majira ya usiku watu walikuwa wanaburudika kwa muziki, na hivyo marehemu alikuwa amemkumbatia mke wa mzee huyo Kafubasi huku akicheza pamoja, kitu ambacho kilizua uwivu kwa mzee huyo. Aliamua kuchukua tofali na kumpiga nalo mzee Mtega katika paji la uso. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda polisi katika mkoa wa Njombe Hamisi Isa amesema mzee Mtega alichanika paji lake la uso ambapo alikimbizwa katika kituo cha afya cha Mlangali, lakini hakuweza kupona na kufikwa na umauti, huku mtuhumiwa huyo akijaribu kutoroka lakini hakuweza kufanikiwa na kutiwa nguvuni na jeshi la polisi. Aidha, kamanda Isa amelaani vikali tabia hizo, akiitaka jamii kuacha wivu wa mapenzi wa kupitiliza, kwani yanapotokea mauaji ama maafa yanayosababishwa na mapenzi ni familia inayoachwa ndio ambayo husalia kuteseka pamoja na watoto.